Kama ulikuwa umejiandaa kisaikolojia kuishuhudia mechi kubwa kati ya Manchester United pamoja na PSG kupitia michuano ya UEFA mwaka 2022 mwezi Februari, haitakuwa hivyo, na hii ilikuwa ikitegemewa kwa hamu sana ama ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka kumwona Lionel Messi akiwa PSG na Cristiano Ronaldo akiwa Manchester United kukutana kwa mara ya kwanza tangu wawili hao waondoke kwenye vilabu vyao, yani Cristiano Ronaldo akitoka Juventus na Lionel Messi akitoka Barcelona kukutana sasa tena kwa mara ya kwanza akiwa katika vilabu vipya. Haitakuwa hivyo, na hii ni kutokana na draw ya kwanza ambayo imechezeshwa hii leo asubuhi na kuonekana kwamba jina la Manchester United katika uchezeshwaji wa draw halikuweka katika poti ambayo ilikuwa ni sahihi, na hivyo yamefanyika maboresho, na hii ni mara baada ya kuchezeshwa kwa draw ya pili, na kwa sasa hatua ya 16 bora ya mtoano imeweza kutoka. Lakini before hapo, draw ya kwanza ambayo ilikuwa imechezeshwa ligi ya mabingwa Ulaya hatua ya mtoano, Benfica walikuwa wanatakiwa kukutana na Real Madrid, Villarreal walikuwa wanatakiwa kukutana na Manchester City, Atletico de Madrid walikuwa wanatakiwa kukutana na Bayern Munich, Salzburg walikuwa wanatakiwa kukutana na Liverpool, Inter Milan walikuwa wanatakiwa kukutana na FC Ajax, Sporting Club walikuwa wanatakiwa kukutana na Juventus, Chelsea walikuwa wanatakiwa kukutana na Lille, and PSG walikuwa wanatakiwa kukutana na Manchester United. Lakini kwenye draw ya pili ambayo imechezeshwa sasa, PSG watakutana na Real Madrid, hiyo itakuwa ni Februari 15 na sio tena Manchester United kama ambavyo ilikuwa mwanzo. RB Salzburg watakutana Bayern Munich, na hii ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo ambapo Bayern Munich walikuwa wanatakiwa kukutana na Atletico de Madrid. Atletico de Madrid ambao walikuwa wanatakiwa kukutana Bayern watakutana na Manchester United. Villarreal kwenye draw hii mpya watakutana na Juventus, ni tofauti na mwanzo ambavyo walitakiwa kukutana na Manchester City. Chelsea watakutana na Lille, hii ni kama kwenye draw ya kwanza ambavyo ilikuwa, lakini Inter Milan watakutana na Liverpool. Kwenye draw ya kwanza Inter walitakiwa kukutana na FC Ajax, lakini Liverpool walitakiwa kukutana na SL Salzburg. Sporting watakutana na Manchester City, na Sporting kwenye draw ya kwanza walitakiwa kukutana na Juventus. And Benfica watakutana na Ajax. Kwenye draw ya kwanza Benfica walitakiwa kukutana na Real Madrid, so hii ndio draw mpya ambayo team 16 kwenye hatua hii watakutana, na hiyo itakuwa ni Februari 15 mpaka 16. So kama ulikuwa na hamu sana ya kuiona Manchester United wakakutana na PSG, haitakuwa hivyo, na hii ni kutokana na mabadiliko haya ambayo yameweza kufanywa na UEFA. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.